Huku Germany. Leo niko kwa train. Tunataka kupiga content kwa train. Eh? Hii ni taxi yangu. Unaona taxi? Eh? Nimekalia taxi yangu yenye nalipanga huku. Pesa mingi sana. Eh. Germany nataka kunimaliza na tax. So huku Germany niliwaambia kutoka Kenya tuweni sijui umesomea nini na nini. Ukifika huku tena life inakuchapa kigongi proper. Unaambiwa go translate your documents. So unaambiwa go translate your documents from English to Deutsch. Unaenda una spend pesa mingi kutranslate hiyo upuzi from ya English, masomo yako ya Kenya, kama ni certificate ama nini na nini, kama ni degree, you translate it into German. Ukienda sasa usha translate, utakuwa unapeleka hivi, unapata kazi, unaambiwa tena you have to go to school for like one year to do the refresher course. Ah, hey, wamekumaliza nguvu. So nikaambia huko Germany unaweza kuwa daktari Kenya, wewe ni surgeon, unajua kuoperate mtu, but ukam Germany tu unataka good life, utakuwa pharmacist. Tupo kwa apoteke upatiange watu madawa za gonorrhea na kaswende. So if you are a nurse in Kenya, hata bado ukujuko bado you will still learn like one year, 2 years, 3 years. Kukuwa hata helper in a high mama hospital. Siku hizi hata mostly wanachukua watu wamesoma like one year ama 2 years ndio wanakuwa helper kwa homes za wazee, hosi, kitu kama hiyo. Helper ni mtu wa kusaidia tu. Kupeana food, kuangalia dawa, temperature, kupima nini, unacheki. So ukikam Germany usidhani ati life ni soft. You have your own career, work on it in Kenya. As long as kuna pesa fulani inaingia, you can work on it. Kama mimi I have a diploma in food and beverage production. Wacha nifike Germany. Nili struggle. Una translate bado unaambiwa tena urudi shule. Alafu German food ni hizi fake fake tu. Hakuna food ya maana wanakulanga huku. Unapikia mtu matope anakuambia lecker. Yani food ni tamu. But ni matope tu umepika hapo maviazi umemix na supu nini na nini. Ndio unapatanga huko hata ukiwa kwa home ama hospitali, food yao ni simple kupika. Unajua in Kenya lazima tu ukaange nyama, ukaange sijui supu, ukaange sijui nyanya na vitunguu vizuri. Huku food iko kwa mkebe, you just boil ama you just do something small on it. Kama ni unga kama ya mandazi example, ishakandwa kitambo, imewekwa unga nini na nini, ingredients ziko zote, imewekwa baking powder, wewe tu ni kukata kuweka mafuta. Hiyo ni example nakupatia. Kama ni unga ya chapo, ushakandiwa kila kitu, iko ready, wewe tu ni kuchoma kwa pan ukikula. Kama ni unga ya nini ya unga ya samosa, ushakandiwa iko ready, ishakuwa pieces pieces, wewe tu ni kuchukua na kufill in your nyama na kaanga mafuta. Unacheki? So huku unapata huku kazi iko simplified. Yani you don't struggle. Kama uko chef, unakaa mtu hivi, unakaa, unawekea mzungu hapo kofi ya mko nini kwa machine, coffee iko ready, kila kitu. Yeye tu akuja afinye, kofi yake ingie, kama anataka latte macchiato, kama anataka nini. So unapata huku vitu ziko simplified. Haziko complicated than like in Kenya. So ukifika huku, jua masomo yako na hiyo upuzi yako yote ulisoma Kenya, haita make sense unless wameitiwa contract from Germany, wamekwambia enda embassy upatiwe visa, unakam Germany kama web designer, internet bla bla. So unaendanga embassy unapatiwa visa kama huyo mtu ile position umepatiwa ile, kama wewe ni cook kama nini, but ni ngumu sana upate sponsored visa. But hizo za IT nini na nini, sijui ma software developer, hizo ziko na pesa. So ukiwa Kenya unatumiwa contract, unaenda embassy unapatiwa, then unakam nayo hivi. So inakuwa iko more easier kupata job than kukuja huku kuna pepa zako, unaangalia kazi, alafu unaambiwa buda haiwezi. So acha nipeleke raundi, niko bado raundi.
So hii place yetu inakaa hivi. Huku sasa ndio Ulaya. Rongai yetu ndio hiyo pale Pizza Inn na Kenol. So unakuja hivi. Hiyo tractor nayo ni big. So ina depend unataka kazi gani. Juu ukikujanga Germany niliambia kazi ni mbili ama tatu. Either ukiwa mwanaume ufanye Reinigungsarbeit ama ufanye Lagerarbeit ama ufanye gani ingine. Hizo ndio most common for foreigners. So unaweza kuja tu hivi, ndio hii kampani ya kwanza. Unaweza ulizia hapa kazi, ama kama hutaki hapo uambiwe sijui oh, hawana kazi, unasonga mbele. Lazima mpate makazi mkuja Ujerumani, msizubae zubae. So unakuja hivi, kuna hoteli hapa, acha niwaonyeshe. Alafu kuna jamaa aliachanga kazi Kenya, alikuwa banker. So akapata chance ya kuja Germany. Jamaa alikuwa banker huko, akaacha nini, akaacha job na madharau juu anaenda Germany, kuna greener pastures, good opportunity. Wacha afike huku. Pepa zake akatranslate vizuri into Germany. Kwenda kwa apply kazi anaambiwa tena, buda, itabidi uende shule tena. Unajua huku unasoma na Deutsch, usomangi hivi hivi. So jamaa anaenda kufika huku na Kenya ameresign na madharau. Ikabidi amekuwa humble, ameanza kuosha choo. Hii ndio kazi mnapatanga ya kwanza huku ya cleaning. So unakuja unafanya cleaning yako vizuri, unapata do yako. Juu Germany inakufundishanga ile kusurvive. Yaani unalipwa pesa, lakini hiyo pesa ni ya kusaidia kukaa Germany like a human being. Yani life ni poa, good health nini. Hiyo ndio uzuri ya huku. So jamaa from banker hadi akakuja kuanza kuosha choo. Life will humble you in Germany. So I say thanks for watching. I'll see you on the next one. Acha sasa niwaingize poko.